Ya mifugo. Hawa ni kuku wa kisasa ambao tunawafuga katika chuo chetu, ambao hapa tunawafuga kwa ajili ya mafunzo, lakini kwa pia wanaweza au kuku wa kisasa wana faida yao, wanatoa mayai ambayo wanasaidia kwa ajili ya biashara ili kusaidia katika jamii kuepukana na umaskini. Na pia faida yao kuku wa kisasa wanataga kwa muda mfupi ukilinganisha na kuku wengine wa kienyeji. Na pia hao kuku wa kisasa faida yao wanataga mayai kila siku, na ukiwapa chanjo nzuri na chakula kilicho bora. Tunawapa chanjo na tunawapa dawa kama inavyotakiwa. Tunawapa chanjo na tunawapa dawa kama inavyotakiwa, ndio maana hawashambuliwi na magonjwa na wanakuwa na afya nzuri. Na pia wanatusaidia katika, kwa mfano huko mitaani mtu ukienda unakuwa wanaongeza kipato. Ndio kwa hiyo tunashauri kwamba watu wengine waje kujifunza hapa VETA jinsi ya kufuga kuku ili wapate faida na kuondoka na umaskini na waweze kuendelesha maisha yao ya kila siku. Mimi hapa nimechukua mwaka mmoja, miaka miwili. Hapo nimechukua miaka 2, lakini na tunajua jinsi ya kuwatibu, jinsi ya kuwapa chanjo inazotakiwa, jinsi ya kuchanganya vyakula na jinsi ya kuandaa vyakula vilivyo bora vyenye lishe inayostahili. Tokea nimeanza chuo cha VETA Singida, nimeweza kujifunza jinsi ya kulea kwa hawa kuku kuanzia wakiwa wadogo, na pia nimeweza kuelewa jinsi ya kutotolesha kwa kutumia incubator au kuku, na jinsi ya kuwalea kuanzia wadogo mpaka wakubwa, na mabanda yao kuku yanayotakiwa, jinsi ya kuweka mazingira yao mazuri na jinsi ya kuwawekea vyakula vinavyostahili ili waendelee kuwa na afya bora na waweze kutoa product iliyo nzuri. Tegemeo yangu ni kwamba nikitoka hapa niwaeleweshe wanakijiji wenzangu kwamba jinsi ya kufuga kwa kisasa zaidi na kuondokana na kwamba kule katika maeneo ya kijijini kwetu kule katika maeneo ya kijijini kwetu wao wanafuga kienyeji zaidi. Kwa hiyo utakuta kuku akitoka huko anashambuliwa na magonjwa, hawajui jinsi ya kuwachanja. Kwa hiyo nikienda kule nitakuwa nawaelimisha na nakuwa nawasaidia jinsi ya kufuga kuku kisasa zaidi na kuwafuga vizuri ili wapate afya bora na waweze wapate, yani wajue faida ile ya kuku, kufuga kuku ni nini. So wenyewe wanafuga tu lakini hawajui faida yao ni nini. Na wanafuga tu lakini hawaelewi wanafuga ili iweje. Kwa hiyo hapa hivi nikienda nikuelekeza, watakuwa wanajua jinsi ya kufuga kwa kisasa, wanafuga na wanapata nani kuku vizuri, sio wakiwa wanafuga kule kwa njia hii ya kienyeji. Kuku utakuta wakisambaa huko mitaani, utakuta labda wamekula vyuma, wamekula nini, wanakuwa wanaumwa, wanakufa tu wenyewe, hawajui kinachowaua ni nini. Kwa hiyo ukiweka hivi kwenye, kwa mfano hapa hivi ukiweka kwenye intensive system hapa, hapo unakuwa unawasaidia kwamba kuku unajua huyu anataga mayai kiasi gani na anaumwa, ugonjwa umesababisha na nini, na kwa hiyo utakuwa hawaleti magonjwa kutoka nje kwa sababu tunafugia hapa ndani. Walioko mtaani na washauri sana waje katika hii shule yetu ya VETA ili waje wajifunze zaidi jinsi ya kufuga kuku kisasa zaidi ili waweze kupata mazao ya kuku kama hivi. Ukiwa unafuga hivyo, ukiwa unafundishwa hivi utajua huyu kuku anaumwa ugonjwa gani, ana tatizo gani, apewe tiba fulani. Lakini ukiwa kule mtaani utakuwa hauwezi kujua hii ni tiba gani anatakiwa apewe kuku mwenye ugonjwa huu. Huko tunawashauri wao wanakuja huku wajifunze zaidi jinsi ya kufuga kuku.
Naitwa Mwalimu Ladislaus Chemere William, mwalimu wa fani ya ufugaji wa wanyama chuo cha VETA Singida. Tunahusika na utoaji wa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa mifugo wote wanaofugwa nyumbani pamoja na ndege. Mafunzo ya muda mrefu kuanzia miaka 2 hadi 3 na mafunzo ya muda mfupi miezi 3 hadi miezi 6. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje wajiunge katika chuo hiki wapate elimu ya ufugaji wa ndege wanaofugwa nyumbani, kuku, bata pamoja na bata mzinga pamoja na kanga, mbuzi, kondoo, ng'ombe, nguruwe, mbwa kwa ajili ya ulinzi zaidi. Lakini pia mafunzo haya yanawalenga sana watu kujiajiri wao binafsi, sio kutegemea kuajiriwa na serikali. Hivyo basi mimi binafsi na taasisi yetu ya VETA tunawakaribisha sana waweze kujiunga na chuo chetu. Asanteni sana.